Wanasema ni 56% ya watu ambao wanakuja visit huku Marekani hawarudi kwao. Apart from Trump kukuwa na shida na Elon Musk, Trump on June 4th ameban tayari nchi 12. Out of 12 kuna nchi saba za Africa, meaning that mtu hawezi kupata visa.
So now kitu cha kushangaza ni kwamba President wa Chad leo amezungumza akisema hivi, kama natukatalia sisi tukuje Marekani, na sisi hakuna Marekani ambayo tutapatia visa tena kuja wapi? Kuja kwetu Chad. Anasema ya kwamba tuna respect kila mtu, hatuna haja kitu, lakini sisi hakuna Marekani hata mmoja atakuja katika nchi yetu ya Chad kwa sababu mmekatalia visa, na sisi hakuna mtu ambaye atafika katika nchi yetu kutoka Marekani.
So baadhi ya hizi nchi, kuna nchi ambazo ziko partial kama Burundi ambayo iko katika partial ban. Partial ban means that yani wanaiban half, you unasikia? So basically hizi nchi kama una fiance wako hawezi kukuja huku kama haujakuwa citizens. Wale ambao walikuwa na application zao ambazo ziko katika green card, yani hawezi kuleta mtu kama kuna green card status, inaomba kuwe fully Americans. Na kitu kingine, kama fiance yako sasa hivi alikuwa anachunga interview, leo itakuwa cancelled. Nchi ambazo ziko full ban, yani ni kusema nini? Full ban meaning that yani hakuna nchi hauwezi ingia Marekani. Kuna Somali, kuna Sudan, kuna Chad, kuna Eritrea, kuna Libya, kuna Congo Brazzaville, hii ndio inapatikana pembeni ya Congo Kinshasa. Kuna Equatorial Guinea. Kwa nini Trump anaendelea kuban nchi za Africa, especially kutokuja Marekani? Na kibana anasema kwamba you cannot get even a visa. Wanasema ni 56% ya watu ambao wanakuja visit huku Marekani hawarudi kwao. So that's why cause moja ambazo ziko partial banned na zenye ziko full banned. So this is gonna affect many things ambayo itafika, na kama uko wewe katika moja ya nchi ambazo hazikubaliwi kuja hapa Marekani, basi poleni, lakini tunajua maybe this one is gonna be changed at some point, lakini sasa hivi hizi ni nchi ambazo zimekuwa banned. Na ukiangalia kwenye do not travel list, wameleta list nyingine kubwa sana ambazo kuna Makongo, kuna ma Liberia, kuna ma Nigeria, ni nchi ambazo you cannot travel. Yani wana America inasema watu wasiende just because what's going on na vitu kama hivyo. So anyway, that's what is going on na